Ndio? Hale, nataka niongee na wanasiasa kidogo, na wakati huo nitakuwa na kuchanganya na wewe humo ndani ili uweze kufahamu. Nataka niongee na wanasiasa kidogo, nataka niongee na wabunge. Kuna lugha ambayo naweza nikaanza kuitumia mwanzoni, wao wenyewe wanaweza kuitumia, nadhani hata Nyerere aliwahi kuitumia, lakini pengine mtu wa kawaida akiitumia inakuwa kama matusi. Lakini ieleweke, nia yangu na maana yangu ni kwamba ukitaka maisha yako yawe na mshindo, hii unaendelea kuishi ama umeishia hapo, fanya kitu ambacho hata ukiishia hapo kinakufanya uwe na mshindo. Lugha ambayo ni ngumu kidogo, kwamba wanasiasa ni moja ya watu ambao hawatakuja kuleta ukombozi wowote kwa mwanadamu, kwa sababu wana tabia kama za spana malaya, wana tabia za kimalaya malaya. Umalaya sio wa kuzini, yani kuto kufiti upande mmoja. Wana tabia za kuonekana kote wako. Ubinadamu sio kuwa neutral. Ubinadamu sio kuwa neutral. Ubinadamu sio kuangalia namna ambavyo unaweza ukafanikisha mambo yako. Unaweza ukawa waziri, unaweza ukawa mbunge. Ubinadamu ni kufanya jambo ambalo hata ukifa unakuwa na heshima. Ukiendelea kuishi unakuwa na heshima. Utamu wa kuishi, heshima ya kuishi ni kufanya jambo, ambalo hata ukifa utaheshimika, utakuwa na mshindo, utaonekana shujaa. Ukiendelea kuishi utaonekana shujaa kwa sababu ya jambo hilo. Ubinadamu, tabia walionayo wanasiasa kwa sehemu kubwa, ni ya kusema ngoja leo niwe mnafiki tu, nikishapata hiki nitageuza mambo, nikishapata hiki nitaonyesha sura yangu. Ndipo unakuta miaka mingi inapita ile sura haonyeshi. Amen. Kwa sababu ubinadamu sio kuishi maisha ambayo umeficha ficha vingi ndani yako. Ubinadamu ni kuishi ulivyo, ni kuishi ulivyo, kusema ulivyo. Ukiamua kusema ulivyo, ukiamua kuishi ulivyo, utaheshimika. Nyie munaishi kwa namna ambayo watu wanasema ndivyo utafanikiwa, ndipo utafanikiwa, ndipo utakuwa salama. Hauishi ulivyo. Wewe kwenye moyo, wewe kwenye moyo, wewe kwenye maisha yako, kuna kitu kiko ndani yako. Kuna kitu ambacho hasa ndo ungesema, hasa ndo ungefanya, lakini watu hawatakikubali. Watu hawatakikubali. Watu hawatapenda. Utakuwa hatarini. Watu watakudhuru. Kwa mwisho wa siku, sasa imekuwa ni tabia kuishi watu watakavyopenda, watakavyofurahia. Na alimadamu utaishi kwa kuangalia watu watafurahiaje always kwenye maisha yako, utasema kwa kuangalia watu watafurahiaje, Utakuwa ni moja ya wanadamu wa hovyo sana mbele za watu, kwa sababu kinachoweza kufanya uwe na heshima katika jamii sio watu wanakusemaje, sio watu wanakusemaje, ni vile ulivyotenda kile cha kibinadamu ulichotakiwa kutenda, ambacho kinaweza kikakuleta kwenye hatari, kikakuleta kwenye hatari, lakini kila mtu akasema ingawa mtu huyu alikufa, lakini alifanya jambo la maana sana. Ingawa mtu huyu alipitia kwenye hatari kubwa, lakini alifanya jambo la maana sana. Ingawa mtu huyu aliumia, lakini alifanya jambo la maana sana. Katika watu ambao nataka niwasaidie, nataka nikusaidie usiwe na tabia za wanasiasa. Wanasiasa wanaunda vikundi wakiwa na hila kubwa, wakiwa hawakubaliani. Ndio maana mimi siwezi kufanya kazi ya kuajiriwa yenye kiapo kisemacho sitatoa siri za serikali. Mimi siwezi. Yaani penye kiapo hicho tu ndo ambapo siwezi. Mimi kiapo changu lazima kiseme sitaficha uovu. Yaani mimi kiapo changu lazima kiseme sitaficha uovu. Lakini uovu wowote hata ukiwa siri ya serikali, mimi nitaongea. Kwa sababu uovu ni moto. Uovu ni kifo. Uovu ni aibu. Uovu ni aibu. Yaani haijalishi ni serikali imeficha uovu, ni taasisi imeficha uovu, ni chama kimeficha uovu. Wewe jua chama hicho watadhalilika tu, jua wataumia tu. Yaani katika vitu ambavyo mimi ndo maana siwezi kuwa na ushirikiano na mwanadamu kwa yote. Ndo maana siko CPCT. Siwezi kuwa kwenye chama chochote cha siasa isipokuwa kwa kusudi maalum, kwa project maalum. Mimi siwezi kuwa chama chochote cha siasa chochote, isipokuwa naweza kuingia chama chochote cha siasa kwa kusudi maalum, kwa project maalum. Na ni project sio ya kuwa mwanachama. Hii mnielewe vizuri, mnielewe kwa sababu huko mbele naweza mkaja kwanza kusema mchungaji, mbona nikigeugeu kupita? Unielewe vizuri. Mimi siwezi kuwa mwanachama wa chama cha siasa, ila nikipiga hesabu vizuri ya kwamba naweza nikazama kwenye bwawa lenye matope nikachafuka, ila nikaokoa vilivyozama vinavyoelekea kufa kule chini, alafu nikatoka nisiwe kwenye bwawa lile tena, ninaweza kuingia. Lakini ni moja kati ya watu naweza nikaingia na sura yangu ambayo kila mtu atakuwa anajua huyu ni yule wa juzi, ni huyu leo, ni yule atakaye kuweko kule mbele. Yaani katika kitu ambacho mimi siwezi kuishi tofauti na siamini, sio siwezi, mimi kama mimi siamini kwamba ni ubinadamu, siamini kuishi tofauti na ulivyo ama unavyotakiwa kuwa. Siamini kwamba ni ubinadamu. Naona unakuwa umejidhulumu hata ukipata uwaziri, unakuwa umejidhulumu hata ukipata ubunge, unakuwa umejidhulumu hata, kwa sababu unayetakiwa kuishi ni wewe, wala sio mali, wala sio cheo. Mimi inanisumbua sana ambaye Kakaa kwenye kaubunge, yuko tayari aseme, ageuke geuke, leo aseme hiki, kesho aseme kile. Kikubwa kaubunge kawe mikononi mwake, kauwaziri kawe mikononi mwake. Haya kusema Mungu, wanadamu naomba nipe niwahubirie wanielewe, kwa sababu kwa nini ubunge ni moja ya kitu ambacho mtu hawezi kukiacha, na akiacha atalia machozi aina zote. Ubunge una hela za bure, una hela nyingi za bure zisizo na kazi yoyote, ambazo ukitaka uweke mikono mfukoni zitaingia, ukitaka usinzie zitaingia, ukitaka ulale nyumbani zitaingia. Yaani ubunge ni kazi ambayo mtu yoyote akiipata. Ndio maana kuna wengine walikuwa wanapewa ubunge kwenye vyama fulani, wanawekewa sharti nusu ya posho na mshahara wako tutakuwa tunakula sisi, ila tukupe. Unakubali? Saini. Saini, kwa sababu yani ni kitu ambacho ukilala nyumbani zitaingia, ukienda ukakaa unasinzia zitaingia. Yani unakula fedha ambayo ukiongea unaongea yale yanayokufurahisha wewe. Hauwajibiki kwa mtu yoyote usipofanya chochote. Unawajibika kwa wale tu ambao wana dhamana ya kukupa na kukuondoa, ambao kana kwa kikundi ka watu wachache tu. Sasa mtu anang'ang'ana na zile fedha. Kwanza, fedha ambayo hujaitabikia ina wenyewe, ujue wananungunika. Ile fedha automatically ina laana. Fedha ambayo hauifanyii kazi ile ni ya dhuluma. Mimi nasema hapa, niko hapa, pesa wanaopokea wabunge ni ya dhuluma. Narudia tena, pesa wanaopokea wabunge ni hakuna asiyeweza kuongea wanayoongea. Hakuna asiyeweza kupiga makofi wanayopiga makofi yale wanayopiga meza. Hakuna. Wanaweza kweli wakawa baadhi wanaweza wakawa kweli wanawakilisha watu baadhi. Ila mimi ninachojua wanawakilisha masilahi ya kisiasa, kwa sababu jambo la kiutu ukimpelekea mbunge, jambo la haelewi hata hiyo ni shida, hiyo haelewi. Haelewi hiyo ni shida. Jambo la dhuluma ambalo tu unaweza ukawa unadhulumiwa wewe mwenyewe, ukimpelekea mbunge kuna shida hii. Akiangalia mule ndani hakuna masilahi ya kisiasa au ubunge wake utakuwa hatarini. Anakuambia hiyo sijui hiyo kama ni shida hiyo. Hiyo sio miongoni mwa kero ambazo mimi naziwakilisha. Mimi kero nazowakilisha ambayo itanifanya nijulikane, itanifanya nipate nafasi zaidi na niwe salama zaidi. Niwe salama zaidi kwenye cheo na ubunge nilionao. Hiyo ndo kero. Hiyo ndo kero. Kuona mimi nimedili, mimi nimeongea, nimejaribu kupenyeza mambo mengi kwa wanaoitwa wabunge, wawakilishi wa wananchi. Mengi sana. Jambo analoweza kushughulikia, yani lazima kuulize matatu manne aone, yani hili jambo mimi mbunge nikilishughulikia, usalama wangu, usalama wa ubunge wangu ukoje? Moja, kweli ni shida, kweli umeonewa, kweli umeonewa, kweli sio vizuri, usalama wangu wa ubunge wangu utakuwaje? Alafu mimi nitapata umaarufu kiasi gani kwa sababu ya shida yako wewe? Sasa wanachowakilisha ni nini? Wananchi wanaowakilisha ni nini? Dhuluma ngapi zimo mitaani humu? Dhuluma ngapi zimo mitaani? Watu wanachajiwa ada ya taka, hata chumba sichoishi, chumba kimoja. Wako watu watatu, wanne, watano kwenye nyumba moja, 2,000 kila aliyepanga hapo. Kaduka kaina yoyote 5,000.
Watu katikati ya kilio cha kila namna, na hizo fedha ni mtu kachukua tu kandarasi fulani, ni hela za mtu tu. Tunaishi katika jamii yenye ubabe na kutapeliwa. Huyo mbunge kweli hawasikii haya yako kila mahala nchini, yako kila mahala. Hayo naongea ni loko haya tulio nayo yanayotuzunguka hapa. Aseme kila mtu shida yake. Wapo wafanyabiashara, kodi chumba hiki kina bidhaa za milioni 70, 80, 90, kodi analipa 300,000. Chumba cha mtu wa Mungu kina bidhaa za milioni 3, 5, unalipa kodi 800,000, 500,000. Alafu kuna usemi hata wafanyabiashara wanaulalamikia sana. Jamani, tunaomba hizi kodi ziwe transparent, ziwe wazi, ijulikane. Kama hivi vyumba si vina namba, chumba namba 6 kodi 200,000, namba 7 300,000, namba 8 150,000, namba 9, ijulikane ili pawe na fair play, wafanyabiashara waweze kuoanisha kati ya bidhaa zilizoko mle ndani kwamba jamani, kwa bidhaa hizi mimi natoa 400,000, kwa bidhaa zile tupige hesabu hata bidhaa zilizopo tu zinazoonekana tu, tuache mauzo. Lakini unaona mbunge anasema anawakilisha wananchi, watu wanalia, miaka inakwenda, hawezi kulisimamia jambo hilo, na kwamba hapana, hapa tusiende kokote mpaka haya yawe. Bwana asifiwe. Sema mbunge mwakilishi wa wananchi. Mimi ninachosema, zile fedha ni dhuluma. Unakula fedha ya dhuluma ambayo kuna watu wananungunika. Kuna watu wananungunika. Haleluya. Na unaishi maisha ambayo ni tofauti na original yako. Utapata fedha, utakufa kama raia wengine. Utakufa. Mimi jioni ya leo nataka kuongea na mtu ambaye ukiishi utaishi kwa mshindo, ukifa utaacha alama duniani. Hicho hakitegemei una hela kiasi gani. Unaweza kaishia hapo ya wabunge. Hakitegemei